Kamati teule ya bunge iliyoongozwa na maseneta Kiraitu Murungi na James Orengo ilipendekeza makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC wang'atuke kufikia tarehe 30 mwezi huu na kikosi kipya chenye makamishna 7 kuteuliwa ili wasimamie uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
As many as of that opinion say aye. As many as of a contrary opinion say nay. The ayes have it.
Na licha ya bunge la kitaifa na lile la seneti kupitisha mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi unaopendekeza utaratibu wa kuwateua makamishna wapya, makataa ya Isaac Hassan na timu yake kuondoka ofisini kufikia mwishoni mwa mwezi huu hayawezi kuafikiwa kutokana na muda mfupi uliosalia kutekeleza majukumu kadhaa ya kisheria. Bunge la Seneti lilipitisha mswada huo siku ya Alhamisi na bado haujawasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta ili autie sahihi ili mchakato wa kuwateua makamishna wapya kung'oa nanga. Na hata rais akiutia sahihi mswada huo na kuwa sheria, utaanza tu kutekelezwa baada ya siku 14, na hivyo basi haitawezekana kuwateua makamishna wapya katika siku 17 zilizosalia kama ilivyopendekezwa na kamati ya Kiraitu na Orengo. Jopo la watu 9 litakalowasaka makamishna wapya wa IEBC bado halijabuniwa, na hata likibuniwa itachukua muda kutangaza nyadhifa za makamishna, kupokea maombi ya wanaozitaka kazi hizo, kuwafanyia mahojiano na kumpendekezea rais majina ya wale waliofuzu kuteuliwa kama mwenyekiti na makamishna. Aidha, sharti bunge liwapekua watakaopendekezwa na iwapo litawaidhinisha wateuliwe na rais na kuanza kuchapa kazi. Kulingana na pendekezo la kamati teule ya bunge, jopo la uteuzi litampendekezea rais majina ya watu watatu watakaofuzu kuteuliwa kama mwenyekiti wa IEBC ili amteue mmoja, na majina 10 ya watakaokuwa wamefuzu kuteuliwa kama makamishna ili apendekeze 6 kwa bunge. Hali ilivyo sasa ni kuwa makamishna wa sasa watasalia ofisini hadi warithi wao wateuliwe, na kibarua hicho sharti kitekelezwe kwa kasi, kwani yamo majukumu muhimu yanayoambatana na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao yanayokisubiri kikosi kipya. Haya ni pamoja na uidhinishaji wa zoezi la kuipekua sajili ya wapiga kura, ununuzi wa teknolojia ya kisasa itakayotumika kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka ujao na pia kuifanyia majaribio.
The country is always greater than an individual.
Na ndio sababu wajuzi wa swala hili wanasema Hassan na kikosi chake watakuwa ofisini hadi mwishoni mwa mwezi Novemba au mapema mwezi Disemba mwaka huu kabla ya kufunganya virago na kuwapokeza usukani warithi wao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.